Kwa mjadala wa leo.
Fanye kazi.
Nawaletea salamu za watu wa opposition. Wamekuwa katika Embakasi na sisi hapa leo, wametuambia maneno matamu, wametuambia vile wanapanga polepole kuchukua serikali. Sasa ile ujumbe niko nayo, chukua kadi, hiyo ndio silaha. Ruto ni one term. Hiyo sio kitu ya kurudia hapa. Ruto ni one term. Kama hujui, ujue leo Ruto ni one term. Na hatuogopi kusema. Ndugu yangu mheshimiwa ambao umetoka hapa, umeongea nikaona ni kama ningekuwa na uwezo ningekupeleka hospitali upimwe, lakini nikapata sina uwezo. Mheshimiwa, yale maneno umeongea sijui nitakujibu namna gani, lakini hiyo nitaacha. Unajua hata kwa area, tukiwa area Mr. Speaker, kwa wazee kuna wazee wengine hata kukiwa na kakesi kwa mtaa hapo, kama kitu imetendeka huwezi muita. Huwezi muita kwa hao wazee wengine aende kujadiliana, huyo mnasemanga huyo wewe fulani, yeye muache kwanza, huyo hana maana kwa hiyo nini. Sasa turudi kwa mada. Muluhya ambaye anaongea hapa, anaongea ajui Sifuna saa hii ni Sifuna wa Kenya. Huyo Muluhya ni mtu network yake iko sawa, siwezi kumkosoa kwa sababu kama nyinyi Waluhya hamwezi shika Sifuna mkono, ni nani mnataka amshike mkono? Arabu mimi nikikuja hapa kushika Matiang'i mkono, unapata Mluhya ananipiga, na yeye ameshindwa kushika mtu yake mkono. Huyo mtu ako sawa ama ni wasimu? Wewe umeshindwa kushika mtoto yako, mimi nang'ang'ana na mtoto yangu, arabu unaanza kubishana. Mheshimiwa Spika, kuna swali umeuliza mheshimiwa mwenzangu kuhusu kama wewe ni mwalimu na uko na mtoto unataka kuingisha na umetoka umeretire na nini, inadepend ni mtoto wa aina gani. Hiyo ndio ni kitu nilikuwa nataka kuambia. Kama mtoto amepita vizuri, hata kama uko nje unaweza kumuingiza pale kama ako na ile vitu yenye inahitajika. Sasa kuna mtoto tumekuwa na yeye tukisukuma. Kuna huyo mwanafunzi alikuwa na dosari, na sisi tulikuwa tunasikia na hatukufuatilia. Kitu nilikuwa nasema, ndugu zetu Wajaluo ambaye mko hapa na anashinda nikiongea, kama hamtashika Mkisii mkono, tuelekeze tusika hata Mluhya mkono, kwa sababu hawa ndio watu mumetembea na wao. Wacha kuenda kufuata mtu ambaye tutatembea na yeye. Miaka tuliachana na Ruto ni kitambo sana, na siweogopi kusema. Ruto mwenyewe alisema wakati Uhuru alikuwa anataka kupea papa kiti, yeye ndiye alikataa na ndiye alipelekana na Ruto karibu amalize Uhuru. Na sasa huyo ndio unasema saa hiyo unafuata mtu alikataa papa yako. Sasa wewe ukimfuata unamfuata kama nani? Si hata wewe hasa kukataa. Ndio nilisema hapa Mheshimiwa Spika, hata wakati Oburu anapeleka wabunge wa ODM kuhusia Ruto, hata Ruto anaangalia Oburu anashangaa, huyu mzee ni mtu kama wewe uchukue watoto wako kuhusia mtu. Hiyo inaonyesha nini? Hata yeye anamuona huyu mtu hayuko sawa sawa, lakini kwa sababu unahitaji, wacha tu niwapeleke pande hii. Kwa hivyo saa hii mimi naomba ndugu zangu wa kutoka Nyanza, nimeona wamechanganyikiwa. John Mbadi jana, finance minister, aliongea Kijaluo peke yake na hasira. Kwa sababu ya nini, Mheshimiwa Spika? Network imewakosa kabisa kwa ground. Hawana network. Saa hii wale watu wamepaki na ODM hawana network. So ndio tunasema ndugu Spika, kama unataka ODM, ODM ni hii, kuna Sifuna, kina Babu Owino na kuna grupu mingi sana inakuja huku. Usishangae kupata hata ule mpungo ulikuwa unatarajia hata ingia pale ndio number 1 kutuambia vile huko kwingine kuko kubaya. Oburu kuelekeza watoto wale wenye ameachiwa imekuwa ni ngumu.
Okay. Mwenye ako na motion aleta hapa tafadhali. Kama uko na motion yoyote tu yenye unaona tunaweza ongea ulete hapa. Aendelee.
Sasa mimi mheshimiwa, kitu nilikuwa nataka kusema, Sisi kama Wakisii, au unasikia mwingine anasema mara ni wadogo, si wengi. Sisi pia ni Wakenya. Na ukiwa Kenya uko na right ya kusimama. Hakuna mtu amezuiliwa kusimama ama kabila fulani imezuiliwa kusimama. Ukija hapo ukituambia mambo ya numbers, bado wewe network yako iko mbali sana. Hiyo siasa ilikuwa inapigwa na wale wazee wetu wa zamani. Saa hii tunatafuta kiongozi bora, hatutafuti numbers. Hawa watu wa numbers wametuongoza, tumeona kazi yao. Wacha saa hii tutafute kiongozi. Na wabunge wenzangu, bila kuwadanganya, 2027 Matiang'i, Kalonzo na wengine wale wako pamoja watatupea kiongozi. Na wale ule watatupea, sisi hatutaki kujua ni nani. Huyo ndio tutakufa na yeye. Kwa sababu saa hii vile tunaongea hivi, mtu anakuja hapa anapiga kelele juu ya serikali na hata yeye mwenyewe mtoto imemshinda kupeleka shule. Mheshimiwa Spika, hii wiki imeisha. Citizen ilikuwa hapa ndani. Ilitoa watoto wengi sana waka hapa ndani, hawajaenda shule. Lakini kuna wabunge watakiingia hapa wanakuambia serikali ilipa ikasema waende shule bila uniform bila nini. Yaani ile vitu wanaona kwa media. Lakini kwa ground ni kitu tofauti. Ya, hapo ni Embakasi. Walizunguka hii kijiji ya Njenga hapa na Kenya mzima. Halafu serikali inakuambia watoto wako shule. Pesa hizi zinazunguka, unaona zinapeanwa kila siku. Yaani hakuna mtu anaweza kuadvise Ruto. Watu saa hii wamechoka na pesa. Hiyo pesa yenye unapeana ichukue mahali inaweza onekana. Kwa sababu kila rally unaona pesa. Mpaka siku hizi rally yenye tulikuwa tunafuata ya ODM, siku hizi ukienda kwa ODM lazima upewe rushwa. Kama hakuna rushwa, heri utoke uende. Na vijana kama kule Western, Mheshimiwa Spika, vijana wamepelekwa, wamewekewa tangi ya mafuta imejaa, wamepewa reflector, wamepewa handout ya kitu kama elfu sijui moja, na wanatoka hapo tena wanachoma hizo reflector tena wanazunguka mtaani.
Nani mbunge, niko na swali hapo. Unajua mimi sinanga mrengo, nasimama katikati. Kuna wakati watu niliwatoa hapo wakaenda Kisumu, si ndio? Wakapata kitu. Sasa nimepigiwa simu na hao watu wenu, nikatuma pale vijana wanne pia wamepewa kitu. Sasa sijui wanasiasa ni wa serikali wanafanya maya ama ni opposition? Yaani najiuliza, lakini balance sukari na chumvi, nataka tu nieleze polepole kulingana na miaka yangu. Tena ukienda juu pia sukari yangu itapanda.
Sasa Mheshimiwa Spika, wacha nikujibu hiyo swali.
Ufafanua hapo nijue. Juu hata opposition kuna watu wamenipigia simu, nikawauliza kamlukula kako, akasema hakuna shida speaker, mpaka watapata sabuni. Hata wenye wametuma, nimetuma huko wameniambia kweli kasabuni wamepata. Kwa ile mkutano yenye imefanyika pale kwa shimo, sijui wanaita aje wabunge warama wapi? Unajua hata mimi nimechanganyikiwa pale Vision Ground, si ndio? Kuna wangwana nimetuma huko wanne na wamesema kweli wamepata kasabuni huko. Sasa nataka unielezee kati ya serikali na hao wengine wagani wanafanya mbaya na inatakana Ruto kweli ama haitakani?
Mheshimiwa Spika, mimi nakuambia kweli. Kama kuna wenye wameanza kuleta rushwa katika hii opposition ni wale wametoka kwa serikali, bado hiyo kitu itawatoka. Wako bado na hiyo kasumba. Wako na hiyo kasumba bado ndio wanaleta. Lakini sisi kama opposition miaka yote tumefuata Raila. Sisi ndio tulikuwa tunachangia Raila. Hata mimi pesa yangu nimechanga mingi sana. Hata nilikuwa napata wazee na waweka pamoja na wanunulia na waambia tafadhali tupigie huyu mzee kura. Lakini kama unaona imeanza rushwa imeanza kuingia upande hii, basi hiyo kuna mtu ametoka pande ile bado ile kasumba haja bado akonayo.
Tumpigie makofi, amejibu mzuri.
So ile rushwa tunaona saa hii ni hii, unaona inapangwa, watu wanapangwa kama Western niliona pale, sijui ni sufuria ilikuwa unapewa hiyo sufuria alafu inawekwa ngiri ndani, sijui ni ngiri, mama wakitoka kutoka kwa holi. Sasa mimi nashangaa hii pesa President Ruto anatumia kupeana Kenya hivi, hajapata mtu amwambie hii pesa itumie njia nyingine, hii wapi? Wale vijana waliwekewa mafuta na pikipiki na wakaenda wakachoma mpaka reflector. Hii ilionyesha nini? Mombasa walikuwa wanapewa hiyo rushwa, wanatoka wanaenda kwa kilabu. Wakati walirudi walianza kusema Sifuna, Sifuna, Sifuna na wasaa kura rushwa. So ile kitu mimi nilikuwa nasema kwa hii serikali, Mambo ya kupeana rushwa imekuwa imepitwa na wakati. Saa hii kuja na agenda, naambia kile kitu mtafanyia wananchi wa Kenya kama mnataka kura 2027. Of course ni ngumu nyinyi kuchukua kwa sababu wananchi wamechoka. Punda imechoka. Sasa sisi tumechoka na nyinyi, tunatafuta yule kiongozi anaweza tuchange kutoka mahali tuko tuende mahali ingine. Mheshimiwa Spika, wakati Matiang'i alikuwa Minister of Education, mimi sikuona hii vitu kama hii inaongelewa ati oh, mara sijui watoto hawajaenda shule, mara sijui nini, sijui saa hii imetoka wapi. Na hii pesa, ukienda State House ni pesa, ukitoka wewe toka bure. Ukienda mkutano wa nini ni pesa, wewe toka bure. Hiyo pesa ni ya pesa aina gani? Hata sisi ukweli Mheshimiwa Spika, tumechoka na hiyo pesa. Sasa walete kitu kingine. Wananchi wamechoka na hiyo pesa. Kwa sababu kila wakati ukiangalia kilipu yote, kilipu yote ni pesa. Halafu nirudi kwa ndugu zangu, nirudi kwa ndugu zangu Waluhya. Ndugu zangu Waluhya, msichezwe raundi hii. Natembeya alisema anataka mkue kwa ile meza. Tafadhali mjiweke pamoja, mkue kwa hiyo meza. Nikimaliza nikisema hivi, ukienda kwa nyumba pate mama watoto, Mheshimiwa Spika, umekaa wewe unaangalia TV na yeye anaimba wimbo kifo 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 hakina huruma. Muulize hiyo wimbo unatoa wapi? Mnaimba kwa nyumba yako. Sasa nimefurahia kumuona Deputy Speaker. Deputy Speaker jana alinigusa sana. Na hii ujumbe alikuja hapa, alikuwa na story nyingine, nikashangaa hii imetoka wapi? Ndio nikaujiuliza swali. Deputy Speaker amekuja vizuri, hajakuwa na sisi, amepewa atusalimie na atuambie maneno madogo kidogo kidogo namna hii namna hii. Deputy Speaker kaanza kutukumbuza maneno ya Ouko, mambo ya sijui nani, watu wote vile wamepita, wale wamepitia magumu sio mazuri. Tafadhali Mheshimiwa Speaker, kuna watu hata saa hii they are still healing the